Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, ripoti kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na uhamisho kwa naibu makatibu wakuu kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Charles Enoch Msonde kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Elimu. Bwana Msonde amechukua nafasi ya Bwana Gerald Mweli ambaye amehamishiwa Wizara ya Kilimo. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Msonde alikuwa mtendaji mkuu wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Amemteua Dr. Maduhu Kazi kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Dr. Kazi amechukua nafasi ya Bwana Ramadhan Kailima aliyehamishiwa TAMISEMI. Kabla ya uteuzi huu, Dr. Kazi alikuwa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha uwekezaji. Bwana Ramadhan Kailima Kambwei, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI. Amechukua nafasi ya Dr. Sweetbert Zakaria Mkama ambaye amehamishiwa ofisi ya makamu wa Rais Mazingira na Muungano. Bwana Gerald Mweli, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Dr. Sweetbert Zakaria Mkama, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, amehamishwa na kuwa naibu katibu mkuu ofisi ya makamu wa Rais. Amechukua nafasi ya Bwana Edward Gerard Nyamanga ambaye atapangiwa kazi nyingine. Uteuzi na uhamisho huu umeanza tarehe 9 Mei 2022. Imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.